Isaya sura ya 6 mstari wa 8 anaanza kwa kusema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mchana huu tutaanza na mstari wa kwanza, na mstari wa kwanza unaanza kwa maelezo yafuatayo. Sijui kama amepatikana mtu ambaye anaweza akanisomea hiyo au kwa sasa nisome, maana alikuwa hajaandaliwa.
Tayari nipo, tayari nipo.
Asante sana. Sasa utakapokuwa ukisoma, mimi nitasoma toleo jingine ambalo ni Biblia Habari Njema, na nawaomba kama utapata fursa, nunua aina hiyo ya Biblia, ina Kiswahili kizuri sana. Haya, naomba tuanze mstari wa kwanza tu.
Biblia inasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
Ndiyo. Mnamo mwaka aliyofariki mfalme Uzia,
na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
nalimuona nani?
Bwana ameketi
Bwana. Huyo Bwana alikuwa ameketi katika kiti cha enzi
kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
kilicho juu sana, kiambishi cha sifa sana, kimeinuliwa juu sana.
na pindo za vazi lake zikajilaza hekalu.
Na pindo la vazi lake lilienea na kujaa hekaluni mote. Kichwa cha somo mchana wa leo kinasema, unaona nini? Geukie mwenzako muulize, unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Nina changamoto hapa, pasta, nimebakiza dakika 5. Sasa hata kama ningekuwa ni genius kiasi gani, mtanisamehe, lakini basi naomba nichukue muda mfupi kadri iwezekanavyo. Hata nikaongezewa dakika 10 si ni sawa tu? Amina. Sasa wewe ndio unatoa ruhusa au ni viongozi? Basi unaona nini? Nini unachokiona? Habari tunayoisoma katika sura ya 6 ya Isaya ni habari ya wana wa Israeli. Hawa wana wa Israeli walipokuwa chini ya uongozi wa Mungu, Mungu aliwaelekeza nini wakifanye. Hatimaye ikafika mahali wakachoka kutegemea uongozi wa Mungu, kana kwamba Mungu amepitwa na nini? Na wakati. Kwa hiyo wakatamani wafanane na wa mataifa wengine ili waweze kuwa na mfalme wao na kiongozi wao atakaye watawala. Jambo hilo lilimuudhi Bwana. Bwana akawasihi na kuwaelekeza, lakini msimamo ukabakia pale pale. Tunahitaji kiongozi wetu wenyewe atakayetutawala kama taifa. Ndipo dhana ya taifa la wana wa Israeli kugawanyika katika mataifa makubwa mangapi? Mawili. Taifa la kaskazini likaitwa Israeli, taifa la kusini likaitwa Yuda. Makao makuu ya Israeli yalikuwa Samaria. Makao makuu ya taifa la Yuda la kusini yalikuwa Yerusalemu. Kwa hiyo watu wa Israeli, taifa la Israeli Kusini ambao walikuwa wanaitwa taifa la Israeli, sasa wakaitwa taifa la Yuda. Na hapa sasa tunaona mfalme anayewatawala sio Mungu, bali ni mfalme nani? Uzia. Swali, hali ilikuwaje wakati mfalme Uzia akitawala? Namba moja, hali ya kiroho haikuwa nzuri, haikuwa nzuri kabisa. Watu walizoelea dhambi kuliko kumtafuta Mungu chini ya utawala wa Uzia. Chini ya utawala wa Uzia, siasa na kutafuta madaraka ndio vilikuwa habari ya mjini, lakini madaraka yalikuwa yamechukua nafasi kubwa sana wakati wa Uzia. Wakati wa Uzia, sheria ya Mungu ilikanyagiliwa chini, na kwa hali hiyo wakawa wamepoteza ulinzi wa Mungu. Ndipo vikosi kutoka Ashuru, taifa ambalo sio la Mungu, taifa ambalo lilikuwa Babeli, likaamriwa na Mungu kama fimbo, ukipenda kiboko, kwenda kuwateka taifa la Yuda na kuwachukua mateka kwenda Babeli chini ya utawala wa Nebukadneza. Hali haikuwa nzuri, lakini hapa tunaelezwa habari ya kabla taifa la Yuda halijachukuliwa. Kabla taifa halijachukuliwa, janga la kumwasi Mungu lilitishia nchi ya Yuda. Ukiukwaji wa sheria kama nilivyosema ilikuwa ndiyo habari ya mjini, lakini pia maadui walikuja wakiwashambulia mara kwa mara. Shida hazikuondoka, hazikubanduka kwao. Ukengeufu na uasi ulikuwa ni mkubwa sana wakati huo. Kwa hiyo nabii kijana aitwaye Isaya anatumwa kwa taifa la Yuda, lakini wakati anatumwa, aliyekuwa madarakani kama mfalme anayetawala alikuwa Uzia. Sasa habari inasema hivi, katika mwaka ule, katika mwaka ule, ule mwaka hapa, ule mwaka inamaanisha ratiba. Mwaka si ni kipindi, ni muda, ni wakati. Katika wakati ule, katika ratiba ya utawala wa Uzia, Uzia akiwa madarakani, Isaya alimuona Bwana. Haleluya! Isaya alimuona Bwana. Isaya alimuona Bwana. Jifunze kuona, jifunze kuona. Isaya anapoona, anaona maono. Haleluya! Wewe unaona nini? Mimi ninaye kaka yangu. Kaka yangu tunafanana, tumepishana mwaka mmoja. Ukimwangalia, usipoangalia vizuri, unaniona mimi. Tunafanana kwa maumbo, tunafanana kwa kuongea, tunafanana kwa rangi, tunafanana karibu kila kitu. Hata angezuka sasa hivi hapa ungesema Pastor Mahende. Na mimi mara nyingi nimekuwa nikiuliziwa habari zake. Kwa hiyo tunasalimiana na mtu, bwana, habari za siku, kwema sana, kwema, tunaendelea. Lakini baadaye inafika mahali nagonga mwamba, ananiulizia habari za mahali ambapo walikutana na mimi sipafahamu. Baadaye ndio nakiri wazi, nasema lakini nina wasiwasi, huyu unayemuona yawezekana asiye Yeye unayemfikiria. Unaweza ukaona, lakini ukaona kilicho bandia, lakini pia ukaona kilicho halisi. Isaya anaona iliyo halisi, anaona ndoto. Naliona nini? Nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Aliona maono, na maono hayo alimuona Bwana, alimuona Bwana kwenye kiti cha enzi. Isaya sio mtu wa kwanza. Danieli 7 anasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme, Danieli aliona nini? Aliona ndoto, aliona maono, aliona maono, aliona ndoto. Mhubiri 7:11 anasema hekima ni njema, mfano wa urithi, naam ndiyo bora kwa walioona jua. Kuona ni ishara ya kuwa na mtazamo chanya. Haleluya! Kuona ni mtazamo wa kupokea kitu kitakachokusaidia. Yeremia 24:3 anasema, ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, ninaona tini, tini nzuri zilizo nzuri sana, na tini mbovu zilizo mbovu sana. Wewe unaona nini? Amosi 7:8, Bwana akaniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema, ninaona timazi. Ndipo Bwana akasema, tazama, nitaweka timazi kati ya watu wangu. Wewe unaona nini? Zakaria naye ameulizwa jambo hilo hilo. Zakaria 4:2. Zakaria, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama, kinara cha taa tena ya dhahabu iliyotupu, nacho kina bakuli juu yake. Wewe unaona nini? Wanawake waliona kaburi wazi. Mantiki yake ni kwamba katika kuona unaweza ukaona katika mtazamo chanya, lakini pia ukaona katika mtazamo hasi. Ona maono ya Bwana katika kambi hili, ona maono ya Bwana, ona maono ya Bwana. Usione changamoto za dunia hii, utakatishwa tamaa. Hata katika hizo changamoto unazoziona, ona maono ya Bwana. Chukulia vitu katika mtazamo chanya. Usilie, usilie, kwa nini mimi Bwana? Kwa nini mimi Bwana? Mwaka huu ni mwaka tasa, mwaka huu ni mwaka wa matatizo. Januari nimefiwa, sijui Aprili nilipata ajali ya gari, sasa hivi sijui nini nimezika. Sikiliza, ona katika mtazamo chanya. When you get challenges, ask God, what do you want me to learn out of those challenges? Unapokumbana na changamoto, usianze kulaumu ukisema, Bwana, kwa nini mimi nimeona hivi? Kwa nini haya yananipata? Mtazamo huo utakuweka wewe kuasi, kumwacha Bwana, kukata tamaa, kuwa na hali ya unyong'onyevu. Sikiliza, jiulize na muulize Mungu, Bwana, haya yote yametokea ndiyo, lakini katika haya unahitaji nijifunze nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa unaziangalia changamoto utakata tamaa. Wanawake waliona kaburi likiwa liko wazi, wakaanza kutatanikiwa. Wapelelezi waliotumwa kwenda kuipeleleza Kanaani waliona majitu, wakakata tamaa. Wameangalia vibaya. Lakini katikati ya hao wapelelezi wapo wawili walioangalia vizuri. Tena nisisahau, walisema hayo ni mapande ya baba, sisi kwetu Twaonekana kama nini? Kama panzi. Yesu naye aliona jaribu la shetani wakati akiwa na njaa, anamwambia nisujudu, kubali ule, geuza mikate hiyo ule. Yesu akaliona lile changamoto kama kitu cha kumsaidia, kama kitu cha kumsaidia. Kipofu alipoulizwa na Yesu katika Marko 8 mstari wa 24, Yesu anamuuliza unaona nini? Akasema ninaona watu kama nini? Kama miti inakwenda, inatembea. Sikiliza mpendwa, tunahitaji kuwa na mtazamo chanya. Katika aya niliyoisoma kwamba katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Tunahitaji katika makambi haya tutakapokuwa tukifunga na kuomba na kumlilia Bwana, tumuone Bwana katika uzuri wake. Huyu Isaya anamuona Bwana akiwa hekaluni, akiwa hekaluni. Na nikueleze kitu kimoja. Anasema anamuona huyu aliyemuona Bwana yuko ndani ya hekalu, na hekalu hilo kwa nguo zake alizokuwa nazo, pindo tu, pindo, sijui pindo liko wapi, pindo la nguo, nguo ya huyo Bwana aliyemuona lilikuwa limejaza nini? Vazi lake, pindo la vazi yake lilikuwa limejaza hekalu, pindo. Mantiki yake ni nini? Huyu Mungu hachunguziki. Lakini pia ninajaribu kuangalia dhana ya huyu Isaya. Unajua Isaya hakuwa kuhani, si ndio? Isaya hakuwa kuhani wala hakuwa kwenye uzao wa ukuhani. Mtu tunayemfahamu alikuwa ni kuhani, alikuwa ni Ezekiel. Ezekiel alikuwa kuhani, lakini Yeremia alikuwa kwenye uzao wa ukuhani. Isaya hatuambiwi mahali popote alikuwa kuhani, ila tunajua Isaya ni nabii, alikuwa ni nabii. Sasa swali, mbona aonekane akiwa hekaluni? Na tunajua wanaohudumu hekaluni ni makuhani au watoto wa makuhani. Hapa tunapata changamoto ifuatayo. Isaya anaweza akawa alikuwa amekwenda kwenye ibada za kawaida kama muumini mwingine. Kwa hiyo akiwa kanisani, akiwa hekaluni, anamuona Bwana. Anamuona nani? Bwana katika maono. Ni kama vile mimi na wewe tuje kwenye makambi haya, tumekuja kubarikiwa, lakini makambi haya yawe ufunguzi wa mahusiano yako na Mungu, ukamwona Bwana katika mtazamo mpya. Haleluya! Yeye hawezi akawa kwanza, hata Danieli alimuona Bwana. Lakini mtazamo mwingine tunaoupata ni huu. Huyu Isaya haielezwi bayana ya kwamba alimuonaje Bwana. Anamuona Bwana, yawezekana pia ni dhana ya mtazamo wa kiroho. Alimuona Bwana katika roho. Hata katika roho hawezi akawa wa kwanza, maana hata Paulo naye alimuona Bwana katika roho, akachukuliwa akapelekwa katika mbingu ya tatu nayo ya saba. Sasa hajui Paulo. Paulo, Wakorintho wa pili sura ya 12 ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 12 unaeleza. Na Paulo akiulizwa ulifikaje fikaje huko, anasema sijui, aidha nilikuwa katika roho au katika mwili sijui, lakini ninajua jambo moja, nalikuwa Na nalikuwa katika maono nikamuona Bwana. Haleluya. Sasa katika mtazamo wote huo, sisi tunachokichukua hapa ni kwamba Isaya amemuona Bwana akaona maono yake. Na kitu ambacho kinanifurahisha hapa kuliko vyote ni kwamba baadaye tukisoma mstari wa pili na watatu tutaona amemuona Bwana, lakini huyu Bwana ni Bwana wa utukufu. Haleluya. Na hapa wapo wafalme wawili. Kuna mfalme Uzia, lakini kuna huyu Bwana wa utukufu ambaye si mwingine aliyekuwa ndani ya hekalu ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Sasa na Yesu naye ni mfalme, Uzia naye ni mfalme. Hapa panazuka hoja kubwa sana ambayo tunahitaji tuielewe ili tujue tunamuona nani. Wakati Uzia akiwa hai, Isaya anashindwa kumuona Bwana, na Uzia huyu alikuwa ni mfalme. Lakini wakati Uzia anakufa, Isaya anamuona nani? Bwana, Bwana wa majeshi. Na huyu si mwingine ni Yesu Kristo, Bwana wetu, mkombozi wetu. Haleluya. Tunahitaji tuombe Uzia afe katika maisha yetu ili tumuone Bwana. Uzia anapokuwepo anakuwa ni kauzibe, anakuwa ni kizingiti, anakuwa ni kikwazo. Tunahitaji Uzia wa tabia za uovu afe katika maisha yetu, Bwana apate kuonekana, ili tuweze kuona Bwana anatuagiza nini. Kimsingi hutaweza kupewa agizo la kuondoka na kujihusisha mpaka umemwona Bwana. Unawezaje ukaondoka kwenda kujihusisha wakati hujaona anayekutuma? Haleluya. Tunahitaji kumuona Bwana. Haleluya. Hicho ni kipengele kimojawapo, lakini kipengele kingine ni cha kusikia, tutasikia. Kipengele kingine ni cha kutakaswa, tutakiona ndani ya sura hiyo, halafu tuweze kumpokea Bwana. Unaona nini katika makambi haya? Unaona nini? Bwana atubariki. Tusimame tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tukiwa na shauku kama ya Isaya. Isaya alipokuona alitamani kuchukua majukumu mabegani mwake kwa ajili ya kukufanyia kazi. Itikio la kwamba mimi hapa nitume mimi linakuja baada ya kutambua ni nani anayehitaji kumpatia majukumu. Tunatamani kuifanya kazi yako ya utume, lakini hatujakufahamu, lakini hatujakusikia Mungu wetu, lakini hatujakuona tukakubainisha vizuri. Katika kambi hili tunakusihi Kristo, tukuone, tukuone kwa njia ya kumwagiwa mvua ya masika, na hatimaye tutoke twende tukaifanye kazi yako. Neema yako iwe pamoja nasi sasa na hata milele, maana tumeomba katika jina la Kristo. Amina, amina. Mungu atubariki.